Hao unaowaona wanaopita nyuma hapo ni vijana ambao wameshiriki mafunzo makanisani, lakini pia wameshiriki mafunzo katika eneo letu la kambi na wameweza kuhitimu madarasa yao ya watafuta njia.
Sogea huko, sogea huko, sogea. Njoo huku. Nyosha mikono, acha ufala.
Madarasa haya ya watafuta gani? Wanajifunza kubwa zaidi upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
Ah. Hapo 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 hapo. Kene sogea, Kene sogea, Kene sogea. Njoo, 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 vuta, vuta kwanza, vuta huku. Vuta huku, vuta huku.
Na.
Vuta, vuta, vuta. Ah, zungusha. Zungusha. Ondoka, ondoka hapo wewe bana. Sogea hivi basi, sogea hivi kwanza pita basi. Sogea, sogea.
Naona vijana ingia kwa mwendo ukakamavu. Hao ndio vijana ambao wameweza kufika ufaulu wao, wameweza kufikia ufaulu wao madarasa, na wanaingia kwa namna hiyo tayari kwa kuweza kupewa tuzo zao, ikiwa ni vyeti vyao vya ufaulu madarasa ya watafuta njia.
Bana, bana. Bana, bana.
Hawa ni baadhi katika darasa, walikuwa wengi, lakini hawa ni baadhi ambao wameweza kufanikiwa kufaulu madarasa yao. Na wakati tumeshafika mbele hapo tayari sasa, nipende kualika sasa mwendesha.
Tusimame tupate kuimba wimbo wa chama. Tuwatafuta njia shujaa. Moja, mbili, tatu. Tuwatafuta njia shujaa, watumishi wa Mungu, watu waaminifu, kwa upole kweli na safi, kumbe kwa ulimwengu kweli uwe kwa Mfalme Mwokozi arudi kwako. Ahadi. Kwa neema ya Mungu nitakuwa mpole, mwaminifu, safi. Nitazishika sheria za chama cha watafuta njia. Nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu. Sheria moja, Kushika somo la asubuhi na kuomba. Mbili, Kufanya bidii katika mambo yote. Tatu, Kutunza mwili wangu. Nne, Kuwa na roho safi. Tano, Kuwa na adabu na utii. Sita, Kuheshimu nyumba ya Mungu. Saba, Kufurahi daima. Nane. Kufanya kazi ya Mungu. Kusudi.
Tufumbe macho tupate kuomba. Tunasema asante Baba wa mbinguni, ulikuwa nasi tangia asubuhi mpaka masaa haya ya jioni. Vijana wako hawa wako mbele ya mkutano wakihitaji kuleta ombi letu kupitia jina la Kristo. Amina.
Ambacho ni moja ya matakwa katika kadi la rafiki, na kitu hicho ni historia ya kanisa, yaani kanisa katika Agano Jipya, ambayo ni matakwa ya darasa la rafiki. Kanisa katika Agano Jipya, hapa tunajadili kuanzia Yesu alipopaa kwenda mbinguni mpaka mwaka 1844, ikionyesha vita ya kiroho pamoja na matukio yake muhimu ambayo yalitokea. Matukio hayo muhimu ni kama ifuatavyo: Kuuawa kwa Stefano siku chache baada ya Yesu kupaa mbinguni. Mitume walipitia mateso na wengine walifungwa gerezani kwa ajili ya kutetea Injili. Mwaka 34 BK Mwinjilisti na shemasi Stefano aliuawa huko Yerusalemu kwa kutetea Injili. Mateso yalizidi kuwa makali katika kipindi cha miaka ya 100 na 300, na baada ya kuona kuwa upanga hawezi kukomesha kanisa hilo, shetani alibuni mbinu ambayo mbinu hiyo ilikuwa ni kuingiza mapokeo na taratibu za kipagani kanisani. Giza la kiroho. Giza la kiroho lilianza mwaka 538 na utawala wa kipapa ulikuwa na nguvu sana, na hivyo utawala makanisa yote na makanisa yalifunikwa na giza na kushindwa kupambanua ukweli wa Mungu ni upi. Giza la kiroho lilidumu kwa muda wa miaka 1260 kuanzia mwaka 538 hadi mwaka 1798 wakati upapa wa Kirumi ulipoangushwa na jemedari Bestia aliyetumwa na Benito Mussolini kwa kumkamata papa wa Kirumi mwezi Februari mwaka 1798. Na jemedari huyo alikuwa ni Mfaransa. Baada ya kumkamata papa huyo, walimpeleka Ufaransa na alifungwa gerezani na kufia huko. Kipindi hicho cha miaka 1260 cha zama za giza, ambapo watu walitetea Injili, zaidi ya watu milioni 50 waliuawa kwa kutetea Injili. Lakini kulikuwa na mifano michache ya watu waliobaki kusimama kidete kutetea Injili hiyo. Watu hao walikuwa ni Waldensia. Waldensia ilikuwa ni kundi au jamii ambayo jamii hii ilikuwa tayari hata kuficha Biblia ndani ya mikate, na walikuwa wanahubiri Injili, na Injili yao ilikuwa inaanza majira ya saa 6 usiku. Walipita nyumba kwa nyumba na kujifunza. Ilipofika saa 10 usiku waliondoka na kukimbilia milimani. Lakini kuna watu wengine ambao walikuwa ni binafsi. Watu hawa ni kama John Huss. John Huss alikuwa mwana matengenezo ambaye alijifunza maandiko ya John Wycliffe, ambayo mafundisho ya John Wycliffe yalipinga sana mafundisho ya kipapa, na alihubiri Injili katika maeneo ya Ujerumani na Bohemia. Kwa kufanya hivyo, John Huss aliuawa kikatili sana, alitundikwa mtini huku akichomwa moto. Mtu mwingine alikuwa ni Martin Luther. Martin Luther pia naye mafundisho yake yalikuwa yanapinga mafundisho ya kipapa, na aliamini mwenye imani ataishi kwa haki. Kanisa la mababa wahamiaji. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 1260, wanaume kwa wanawake zaidi ya 100, hao walikuwa ni wakimbizi ambao walikimbilia nchi ya maua ili kutafuta uhuru wa kidini. Tunapozungumzia nchi ya maua ni nchi ya Marekani. Kanisa la Marejeo. Katika kipindi hiki kanisa hili lilitia mkazo sana dalili za kurudi kwa Yesu na ilionyesha kuwa Yesu angerudi mapema katika karne ya 19. Na ujumbe huu ulihubiriwa na kuongozwa na William Miller ambaye yeye alijifunza unabii mrefu wa Danieli 8 mstari wa 13 hadi wa 14 wa siku 2300. Alihubiri injili hiyo kwamba Yesu angerudi mwaka 1844 na kuitakasa dunia kwa moto. Kanisa la Masalio. Neno masalia linatumika katika Biblia kuonyesha kanisa katika kipindi cha mwisho, na kanisa la Masalio lilizaliwa baada ya kile kilichotabiriwa kutokea mwaka 1844 tarehe 22 Oktoba kutotokea. Amina.
Jamani, mnasemaje? Ya, huyo ni mwakilishi kwa darasa la Rafiki. Yapo mambo mengi na wako wengi. Sasa kwa sababu ya muda, yeye peke yake atakuwa anawakilisha hilo darasa la Rafiki, lakini tumkaribishe mwanachama mwingine wa darasa la Mwenzi aweze kutuambia yeye kwenye darasa la Mwenzi alichagua kitu gani.
Kwa jina naitwa Rahabu Joseph Mzaliwa, natokea mtaa wa Mbao, kanisa la Kisimani. Katika darasa la mwezi nilijifunza mgawanyiko wa vitabu. Nilianzia katika vitabu vya Agano la Kale. Katika Agano la Kale kuna vitabu 39 na Agano Jipya kuna vitabu 27. Jumla viko vitabu 66. Vitabu vya Agano la Kale vina makundi 5 na Agano Jipya vina makundi 4. Agano la Kale. Vitabu vya Musa viko 5 ambavyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu vya historia viko 12 ambavyo ni Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samuel, Wafalme, Nyakati, Ezra, Nehemia, Esta. Vitabu vya mashairi vipo 5 ambavyo ni Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Vitabu vya nabii wakubwa vipo 5 ambavyo ni Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli. Vitabu vya nabii wadogo vipo 12 ambavyo ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya. Vitabu vya Injili vipo 4 ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Kitabu cha historia kipo kimoja ambacho ni Matendo ya Mitume. Vitabu vya waraka vipo 21 ambavyo ni Warumi, Wakorintho, Wagalatia, Efeso, Wafilipi, Wakolosai, Thesalonike, Timotheo, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro, Yohana, Yuda. Na kitabu cha unabii kiko kimoja ambacho ni Ufunuo.
Jamani, mnasemaje? Ya, haya ndio mambo baadhi tu ambayo walikuwa wanahitimisha madarasa yao au mahitaji yao ya makadi yao ya madarasa. Tumkaribishe mtu mwingine atakaye ambaye anaenda kuwakilisha darasa la Mgunduzi. Mgunduzi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Mimi ni